Na AfyaCheck. Linda afya yako. Na AfyaCheck. Jue afya yako. Penda afya yako. Akili na mwili wangu muhimu vikiwa.
Dunia imeundwa na mabara mbalimbali na mojawapo ya mabara hayo ni bara la Afrika. Katika bara la Afrika basi kuna nchi mbalimbali ambazo zimegawanywa kutokana na sehemu au umbali au maeneo ya kijiografia. Tunapozungumzia Afrika ya Mashariki basi kuna nchi mbalimbali, lakini mojawapo ni nchi ambayo inaitwa Tanzania, ambayo ndio hapa ambapo mimi ninazungumzia kutoka. Tunapozungumzia Tanzania basi tunazungumzia miji mbalimbali, na mojawapo ya miji ambayo inapatikana katika nchi ya Tanzania basi ni Dar es Salaam. Mji wa Dar es Salaam basi unasadikika kwamba una wakazi wengi sana ikiwezekana kuliko mikoa mingi ambayo inapatikana katika nchi ya Tanzania. Ingawa Tanzania ina watu milioni 45, Dar es Salaam peke yake inasadikika kwamba ina wakazi wanaozidi milioni 4. Wakazi hawa basi wanafanya mambo mengi sana ya kuwapatia kipato cha kila siku. Na kuna mambo mengi pia ambayo yanawakutanisha Watanzania wengi. Moja ya mambo hayo basi ambayo yanawakutanisha au yanafanana kwa Watanzania wote ni ile hali ya kutafuta matatuzi ya matatizo yao ya kiafya. Tukizungumzia afya tunazungumzia moja ya vitu muhimu sana ambavyo mwanadamu au Mtanzania anavihitaji ili kuweza kufanya shughuli zake za kawaida. Katika masuala haya ya kiafya basi kuna kipindi ambacho kinaitwa AfyaCheck, ambacho hiki kimejitolea moja kwa moja kufanya shughuli moja tu, nayo ni kuhakikisha kwamba inaleta masuala ya kiafya karibu na kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anafahamu yale ambayo yanaendelea kuhusiana na afya yake. Sasa katika kufanya hili basi, kwa takriban wiki mbili mfululizo, kipindi cha AfyaCheck kifanya shughuli moja tunayo, si nyingine bali ni kuwasogelea Watanzania ambao wanaishi Dar es Salaam na kuweza kuwapatia huduma za kiafya ili ikiwezekana basi waweze kupata unafuu na kuweza kurudi kuendelea na shughuli zao za kawaida. Uamuzi huu basi wa kipindi cha AfyaCheck kuingia mtaani na kufanya na kutoa huduma ya afya ulianza kufanya kazi siku ya tarehe 10, siku ya Jumamosi ya tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2013. Na siku hii basi kama kawaida basi AfyaCheck walifanya organization yote wakishirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba shughuli hii inafanyika. Na kwa kuanzia basi shughuli hii ilipangiwa kufanyika kule Temeke kwenye eneo ambalo linaitwa Tambukareli. Na hapa basi ndipo ambapo shughuli za AfyaCheck mtaani zilianza kufanyika rasmi. Na siku hiyo basi asubuhi na mapema kabisa madaktari walikutana pale, na ilihusisha madaktari wote ambao walikubaliana kabisa kiroho safi kwenda kufanya shughuli bure kabisa wa kuhakikisha kwamba Mtanzania anapata hii huduma vizuri kabisa. Sio tu walikuwepo watoto, lakini walikuwepo watu wazima, wake kwa waume, pamoja na wazee ambao walikuwa wamekuja kwa hamu kabisa, mapema kabisa, tayari kupata huduma ambayo wao wameitafuta kwa muda mrefu na hawakuweza kuipata mpaka siku hii ambapo AfyaCheck ilikumbuka kuwatembelea na kuwafanyia huduma hii. Baada ya kufika pale basi madaktari walijipanga na kuhakikisha kwamba kila mtu anachukua nafasi yake, na tukatengeneza system nzuri kabisa ya kuweza kuwapatia huduma watu wote ambao walifika. Kazi yetu ilianza vizuri kabisa na wagonjwa wote walionwa vile ambavyo tulipanga kuwaona, na shughuli zote zilifanyika vizuri, na huduma zote ambazo zilifanikiwa kufanyika au zilitakiwa kufanyika zilifanyika vizuri kabisa pale kwenye vile viwanja, na watu wote walipata huduma zao kama kawaida. Watu wengi walikuja pale, wengi wakiwa hawajui kama wanaumwa na wakagundulika kama wanaumwa, lakini pia kikubwa kuliko vyote ni kwamba kuna wengine ambao walikuja wakiwa wagonjwa kabisa, wakitegemea kabisa kwamba sasa inawezekana kabisa kwamba mafanikio au utatuzi wa matatizo yao umefikiwa. Hebu msikilize au mtazame huyu mama ambaye alikuja moja kwa moja pale kwa ajili ya kupata huduma akiwa na tatizo la ngozi ambalo yeye mwenyewe anasema kwamba alizunguka hospitali mbalimbali kutafuta utatuzi na hakuweza kupata utatuzi wa tatizo hili.
Naitwa Husna, nakaa Mtongani.
Karibu sana Husna.
Asante.
Kwanza umesikia wapi kuhusu hii kampeni ambayo ilikuwa inafanyika hapa, inayofanyika sasa hivi?
Nimesikia matangazo
Umesikia wapi?
kule kule nyumbani, kuna mtu amesikia tangazo na akaniambia.
Kwa nini ukaona kwamba ni muhimu kwa wewe kuja?
Kutokana na maradhi yangu nilikuwa nasubiri tu nifike huko. Kwa hiyo nikaona tu nifike nitapata mwafaka huko huko.
Mwafaka wa nini?
Kama kutokana na maradhi yangu nikija huku nije kupimwa kama kutakuwa kuna vipimo, maana nimesikia kuna vipimo vyote tunapata, kuna kisukari, sio nini, sio nini. Kwa hiyo nikaja huku kuja kupata vipimo. Tatizo langu ni vidonda na vilivyoanza kimeanza ni mguu mmoja. Nikajaribu kwenda hospitali. Kwanza nilijaribu kwenda pharmacy. Nilienda pharmacy wakaniambia ni allergy, nikapewa dawa, nikaandikiwa dawa hapa, nikameza vikawa vimezidi. Nikatoka hapo nikaona niende Temeke. Nikaenda Temeke nikapata vipimo, wakaniambia pia ni hii ni allergy. Kwa hiyo pia akaniandikia sindano 5, nikachoma vikawa vimezidi. Kwa hiyo nilivyozidi sindano nikaona kuna daktari mmoja, nikaenda. Nimeenda kunitizama akasema labda itakuwa hiyo tatizo, labda itakuwa kwa sababu si wasichana ni cream hizo. Akajaribu kupima na yeye akasema hata cream hamna, sababu hospitali yangu mimi nimepima. Akasema hapo cream hamna. Kwa hiyo akaniambia, akanipa vidonge. Akanipa vidonge na sindano za mishipa, nikachoma. Pia ile sindano ikawa kama nazidisha, miguu kujaa, vidonda vikawa vinazidi. Basi kuna watu wakanipa ushauri labda mambo ya Kiswahili. Nilienda mambo ya Kiswahili sababu vilikuwa mwili mzima. Mwili mzima paka miguuni mpaka yani tumboni kote. Kwa hiyo nilienda mambo ya Kiswahili, nikaambiwa ni sumu, nikapewa dawa, kweli vikaja vikakauka vyote. Kwa hivyo vimebaki mikononi na miguuni na usoni kama hivi. Kwa hiyo akaniambia hapo sumu itakuwa imeshaisha, kwa hiyo unaweza kwenda hospitalini. Ndio nimesikia tangazo nimekuja huku.
Okay, labda kuna mtoto hapo, haujawahi kumletea madhara mtoto nini, labda mtoto hajawahi.
Hata siku moja. Na nambeba, nalala naye, naamka naye. Yani hata mume wangu, hata yani hana mtu yoyote naishi naye. Yani tunaishi familia lakini hana hata mtu mmoja ambaye alipata maambukizo yangu mimi. Hamna.
Sio tu kwamba mama huyu alipata nafasi ya kuweza kuonana na daktari ambaye alimsikiliza vizuri, lakini pia alipata nafasi ya kuweza kuelezea tatizo lake vizuri kabisa na sisi kufahamu wapi pa kumpeleka. Kwamba katika msafara wetu huu tulikuwa tuna wataalamu wote kabisa, wakiwemo wataalamu wa ngozi ambao nao pia walijitolea moja kwa moja kumsaidia mama huyu wiki inayofuata akiweza kusogea pale hospitalini ili kuweza kupata huduma hii. Sio tu kwamba ni mama huyu peke yake ambaye alikuwa na tatizo kubwa, lakini walikuwa kuna mama wengine ambao nao walifika kwa ajili ya kupata huduma za kiafya, na kama wengine ambao walifika pia kwa ajili tu ya kupata ushauri. Hebu tuwasikilize wachache ambao nao pia walikuja wakiwa na matatizo ya kisukari pamoja na pressure, nao walikuja nao walikuwa na haya ya kuzungumza. Miaka yote ambayo umeishi na pressure, hebu tuambie ni changamoto gani ambazo unazipata?
Nazipata saa zingine ndo kama hivyo, ukijisahau kidogo vidonge huwa inarudi tena.
Na inaporudi waga kitu gani kinabadilika?
Na najisikia tu mapigo ya moyo.
Yanaongezeka. Na nini kingine?
Basi sijazisikia kitu kingine.
Mtu wagonjwa waliendelea kutiririka, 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 na mara ghafla tulikuwa tumefikisha namba 500, tukiwa tuna wagonjwa 500 ambao wamefika tayari kupata huduma zao za kiafya. Hebu msikilize mgonjwa huyu na ile namba ambayo alikuwepo wakati anatusalimia sisi na anazungumza na sisi.
Kwa leo mimi ni mgonjwa namba 447. Ndio.
Basi sawa, utaona.
Haya, nitashukuru sana kwa hiyo.
Saa 4 ikapita, saa 5 ikafika, saa 6 ikapita, saa 7, saa 8, saa 9. Bado wagonjwa wako vile vile wakiwa wanaongezeka namba. Saa 10, saa 11 na Hamad saa 12 hii hapa najua linazama rasmi. Wagonjwa bado wapo na sisi tunaendelea na kazi kama kawaida. Wagonjwa waliendelea kufika mpaka ilipotimia saa 12 kama na robo hivi, ambapo ndo tulimaliza mgonjwa wa mwisho kabisa. Na mgonjwa huyu basi tulimalizana naye, tuliongea naye kidogo. Hebu msikilize kile ambacho atatuambia.
Tunaangalia AfyaCheck. Yaani habari hizi ndio tulizipata kupitia AfyaCheck na Clouds. Sababu ni mpenzi sana wa Clouds Radio. Kwa hiyo ndio nilikuwa ninasikia kipindi hicho. Kwanza kabla hata hujapanga plani hii ya kutembelea kama hivi, maana nilikusikia siku hiyo ulikuwa unaongelea kwamba itabidi tufanye kitu Kwa sababu huko mitaani kuna watu wengi wanaumwa lakini hawana uwezo wa kwenda mahospitali. Kwa hiyo itabidi tuwe na hospitali yetu ambayo inatembea, ni kama gari vile, iwe inatembea mitaani. Sasa kila siku kama ikiwa kwenye power breakfast nasikia maneno yale na wakina Dina. Sasa imeendaenda siku hiyo issue sasa nikaisikia kwamba imepita, kwa hiyo imekubalika, kwa hiyo itaanza siku yoyote. Kwa hiyo nilipokuja nikawa nafuatilia bado, sasa nikaja kusikia inafanyika hapa Sokoine. Nikasema hiyo sikubali mpaka niende, kwa sababu huko tulipo Kitunda huko ni mbali sana yani. Na hamna yani, kama unaumwa yani inabidi ufunge safari mpaka uende Tandika. Sasa nikasema hiyo mimi siwezi kukosa. Sasa nilipozungumzia na swala lile la sukari, kwa sababu swala lile la sukari kuna mwanangu mmoja yani tulivyokuja kugundua na yeye ndo anafariki, ndio iligundulika yani ana sukari. Kwa sababu mwanzo hatukujua kama alikuwa ana sukari. Tulimpeleka Temeke pale, Temeke ikawa tatizo halijaonekana. Kwa hiyo ndo tukapewa transfer tukaenda pale emergency. Kwa hiyo tulienda emergency pale ndo akagundua kwamba mtoto amebaki na sukari moja. Kwa hiyo mtoto ana sukari. Kwa hiyo sasa kampeni ilivyotoka nikasema nitakusana na watoto wangu wote tukapima. Watoto wote wamepima. Na wote tumepima tumeonekana tuko sawa. Huyu ndo amesema 6.1. Sasa lakini wao wamesema ameshakula, lakini alitakiwa ni aje kabla hajala.
Baada ya hapo basi, kama kawaida na kama tulivyokubaliana, tulikutana kama madaktari, tukafanya kikao kidogo cha yale tuliyoyafanya pale na ile ripoti tuliyokuwa tumeipata, tukakaa chini na kuulizia maoni ya madaktari wachache na kile ambacho walikuwa wanakisema. Hebu tumsikilize dokta hapa na yale ambayo anayasema amejifunza hapa na yale ambayo anaamini kabisa kwamba yamemsaidia akiwa kama daktari ambaye anaendelea kuwatibu wananchi mbalimbali ambao wanatoka kwenye makazi tofauti.
Okay. Mimi naitwa Dr. Elisha Osati. Katika siku ya leo ambayo tumekuja hapa Temeke Tambukareli kwa ajili ya kupima afya za wananchi wa hapa. Kwa kweli shughuli yetu hatukutegemea kama tungepata watu wengi kiasi hicho. Na tulitegemea tungepata watu wachache, lakini watu wamejitokeza wengi sana. Na nafikiri jambo ambalo kuweza kushukuru kwamba watu wanaitikia wito wa kuja kuangalia afya zao. Kwa hiyo tunashukuru kwa watu kujitokeza kwanza. Lakini tumepata changamoto nyingi sana. Tunakuta watu wana magonjwa mengi lakini wako nazo tu nyumbani. Kwa hii nafikiri inatufundisha kwamba sisi kama watumishi wa afya nafikiri ni vyema tukijitokeza kwenda kuangalia wananchi, kwenda juu kujaribu kuangalia afya zao. Kama nilivyosema, changamoto zilikuwa nyingi. Wengine walikuwa wanakuja na magonjwa mengine ambao anahitaji kufanyiwa vipimo na tulikuwa hatuna vipimo vingi. Kwa hiyo tumejifunza pia kwamba mara nyingi tukienda sehemu tubebe vipimo vya kutosha. Lakini kiujumla nafikiri tumefanikiwa. Kwa mafanikio tulikuwa tunategemea kupata watu na tumeweza kuwapata, tunashukuru Mungu. Lakini cha msingi wale ambao tumewapa ushauri labda kwenda kutafuta matibabu sehemu nyingine katika hospitali zetu, nafikiri ni vyema wakafanya hivyo ili waweze kuhudumiwa vizuri kupata afya. Pia tunashukuru sana kwa organization hii ambayo tumeorganize kama sisi. Na nafikiri mara nyingine tuweze kujitokeza zaidi kuweza kuwasaidia Watanzania. Nashukuru sana.
Naitwa Dr. Alphonse Simbila, natokea Dar es Salaam Afya Club, na tulikuwa na program ya afya hapa Tambukareli Temeke kwa siku ya leo, na sasa ilikuwa kwa wakazi wa Temeke na sehemu za jirani. Kwa kweli kazi ilikuwa kubwa sana. Tumepata watu wengi sana, wamejitokeza wengi wa kutosha tangu asubuhi mpaka hii jioni hapa tulivyo sasa hivi. Kwa kweli ni changamoto kwetu, lakini vile vile tunafurahi kwamba sisi kama madaktari tumeweza kurudisha kwa jamii kile ambacho tunadhani tunaweza tukaisaidia. Imekuwa siku ya mafanikio kwa kweli, na mimi nimefurahi kama daktari kwanza kwamba nimepata nafasi ya kutoa huduma yangu kama Mtanzania ambaye mara nyingi watu wanasema kwamba tumesomeshwa na serikali, ingawa sio wote, lakini kama binadamu kwanza nimepata fursa ya kusaidia wenzangu kwa kile ninachokifahamu kwa ngazi ya binadamu tu. Lakini vile vile kama Mtanzania mzalendo, nimefurahi vile vile kwamba nimetoa huduma ambayo ni huduma nyeti Kwa kila mmoja wetu. Tunajua kwamba nchi yetu inapigana na maradhi, ujinga na umaskini.
Ijue afya yako na AfyaCheck.